Asante sana ndugu waandishi wa habari, na naona mic ni nyingi sana. Nilimwambia yule Hanangwa nikifanya press usifanye press yako itakuwa na mic mbili. Hawa watu ni watu ambao wamenitoa mimi mbali, wanategemea kunifikisha mbali zaidi. Kamwambia Mwijaku, pale ninapofanya press mimi usifanye, subiria nimalize, mimi ndo baba yako, subiria nimalize. Ni kama Diamond akiwa anafanya, mimi siwezi kufanya sababu Diamond si baba yangu. So I'm so happy na naomba mkitoka hapa mwende mkasupport na yeye pia. Nina furaha kuwaona tumekutana tena hapa, na kwangu mimi ni baraka kwa sababu tunakutana kila siku tukiwa tunajadiliana kuhusu biashara mpya, tunajadiliana kuhusiana na kipato kipi ambacho kinaingia this time, kinaingia kwenye 7 Media. Mbele yenu hapa, huyu ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Mandasi. Mandasi.
Yes.
Yes. Kampuni ya Mandasi kazi yake kubwa ni kuwasaidia Watanzania watoke katika kutumia simu za hovyo hovyo na kutumia simu ambazo ni za gharama, lakini kwa mfumo rahisi wa kuweza kuzipata hizo simu. Kampuni ya Mandasi wamekuja wakasema, BabaLevo, tumeheshimu ulichofungua 7 Media, tumeheshimu namna bora ambavyo unatangaza matangazo ya makampuni mengine, na sisi tunaona ni vyema tuje tupate huduma yenu kama 7 Media, lakini huduma yenu kama huduma yako kama BabaLevo. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili moja tu ya kuwatangazia Watanzania kwamba kupata simu smartphone ni rahisi kuliko kupata kitu chochote duniani. Na nitawaambia hapa sababu ni zipi, na nitawaambia hapa njia ni zipi za kuweza kupata simu ya gharama kwa kiasi kidogo cha fedha ambacho utakuwa unalipa kidogo kidogo kila mwisho wa mwezi bila kukuumiza. Sisi wote tunajua ukienda samani ase oya kaka, samanini, naomba mtoke nje kama mna maongezi yenu, mna mapenzi yenu, samanini sana, sawa. Muona hao waandishi wa habari hao wakuja hapa, naenda sisi tunafanya kikao, kuna wanafanya, ndio maana wanakuta. Umeona bana? Sisi wote tunajua kwamba kupata simu imekuwa ni kwa mtu inakuwa ni mchakato. Inabidi uharibu vitu vingine au usifanye vitu vingine ili ununue simu. Lakini kupitia Mandasi vitu vingine vitaendelea na wewe unaweza kumiliki simu ya gharama. Njia tawatajia njia tatu za kuweza kupata simu kwa njia rahisi sana. Njia ya kwanza ni kupata simu kwa wewe ambaye sio mwajiriwa, sio nani, ni Mtanzania. Mungu amekubariki, umezaliwa Tanzania na umefikisha umri wa miaka 18, una kitambulisho cha NIDA na una namba yako ya simu ambayo unamiliki, umejisajili aidha kwa mtandao wowote ambao umeamua wewe, ambao umeupenda wewe. Narudia, wewe ambaye ni Mtanzania ama hata kama sio Mtanzania lakini una vitambulisho ambavyo vinakutambulisha kuwa hapa Tanzania. Niko right eh?
Uko sahihi kabisa.
Unaweza kuwa wewe ni Muhindi lakini uko hapa una pasipoti yako kutoka India, lakini uko hapa unatambulika kama unaishi Tanzania. Unao nafasi ya kupata simu kupitia Mandasi. Wewe hauna haja ya kusema kwamba sijaajiriwa nitakopeshwaje. Sisi tutakukopesha simu na utalipa kidogo kidogo kwa namna ambavyo utachagua wewe. Kwa mfano, unataka simu ya milioni 1 kutoka Mandasi, unachotakiwa kuwa nacho ni vitu vitatu kama sio viwili. Cha kwanza, uwe na namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA, au uwe na kitambulisho chochote kinachotambulika na serikali. Kwa mfano, passport, leseni ya kuendesha gari, NIDA, kitambulisho cha kura. Hii inakupa nafasi ya kuqualify kwa mara ya kwanza kwamba wewe, sisi tunakutambua kwamba ni mtu ambaye ni Mtanzania, au kama sio Mtanzania lakini ni mtu ambaye unaweza kumiliki simu kutoka Mandasi. Cha pili, kwa mfano unataka simu ya milioni 1, sisi tutakuomba asilimia 23 tu ya hiyo milioni 1. Narudia, na kunajua watu ukitajia hesabu za asilimia zitaanza kazi na wachanganya. Kwa mfano unataka simu ya milioni, utalipa 230,000 peke yake kama kianzio, and then zinazobakia utachagua wewe. Unataka ulipe kidogo kidogo kila wiki, unataka ulipe kidogo kidogo kila mwezi, na unataka ulipe kidogo kidogo kwa miezi 6, Unataka ulipe kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Ni wewe na kipato chako utaona, bwana mimi sasa hivi nalipa hii asilimia 23 and then nataka kila wiki niwe naleta kidogo kidogo kwa mwaka mzima niwe nimemaliza deni langu la milioni 1 ambayo itakuwa imeongezeka kidogo kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Sisi kama hatuwezi kuwa tunafanya kazi ya bure, lazima kuwa kuna kafaida kidogo ambayo tumetengeneza kama mandazi.
Yes.
Sio kama unanielewa. Waandishi wa habari tunaelewana vizuri? Kwa nyie wote hapa waandishi wa habari mmequalify